Usifanye hivyo Mati. Please. Nakuja, I'm coming. You know that I love you, right? Yes. No, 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 no. Yes, I love you, Mati. No, Mati. Please don't do this. I love you. Please. Hey.
Manyanya.
Mati.
Manyanya.
Yo, mambo vipi ndugu wapenzi mnaotufuatilia katika channel hii inayoitwa FilamuTz Media. Kama kawaida tumeona episode ya 59, si umeelewa, na sasa ni episode ya 60 kama kawaida, so udamu bado unaendelea. Episode ya 59 imeishia pale Mati ambapo anakunywa dawa, si umeelewa, dawa ambazo zinaweza zikamtoa uhai wake. Lakini episode ya 60 tumeona Mati sasa ndipo yupo hoi baada ya ndugu yake kwenda kumpelekea chakula, baadaye kumuona kwamba Mati amelala hamki, akimwamsha hamki, so hatimaye kumuona mdomoni mwake anatoka na mapovu, so umeelewa? So ina maana jinsi gani kwamba Mati mapenzi yamemuumiza na ameamua kujiua. So ni episode ngumu ambayo kwa wale wapenzi wanafuatilia hii filamu ya Dunia kutoka katika channel ya Baba Asma ama Asma Films. Ni episode ambayo inaonyesha ni hali gani mapenzi yanaweza kusababishia kutoa uhai wako, kwa sababu tumeona Mati mara nyingi alikuwa ni mtu wa kukataa wanaume, si umeelewa, na kuona kila mwanaume atakayekuja atamchezea, lakini alivyokuja Manyanya alikuja katika hali nzuri baada ya kuumizwa na mke wake Violet. So baada ya kuja huko akapokelewa na Mati, japokuwa Mati alikuwa anaona kwamba ili penzi sijui kama itadumu, lakini likadumu takriban episodi nyingi. Lakini episodi ya 57 pale ndipo ilikuwa ni kipindi kigumu kwa Mati na kipindi kizuri kwa Manyanya, maana penzi likarudi. Lakini tumeona episodi hii pia ya 60 kwamba Manyanya sasa ameweza kumuota ndotoni Mati na kumuita Mati, huku mke wake Violet akiwa akisikiliza Manyanya anamuita Mati, Mati I love you, Mati I love you. So tumeona jinsi gani kumbe Manyanya ana act kwa Vai kuwa anampenda, lakini kumbe ndotoni pendo lake lipo kwa Mati ambaye tumeona katika scene iliyopita kwamba Mati amefariki. Je, ni kweli amefariki? Cha msingi tu sasa kusubscribe, kushare, comment na kulike katika channel hii inayoitwa Filamu Zetu TZ Media, ambapo utapata update zote. Kama hujawahi kuona filamu hii ya Dunia, basi nenda katika channel ya Baba Asma Films YouTube pale, basi utaona filamu hiyo. So ni mimi Mkuli the artist from Shutdown, say ciao.